Asubuhi ya Desemba 6 mwaka 2024, moja ya basi lililokuwa limebeba wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliokuwa wakielekea kwenye mashindano ya michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki huko Mombasa nchini Kenya lilipata ajali ya kugongana na lori la mizigo maeneo ya Mbande wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma asubuhi ya Desemba 6 mwaka 2024. Na baadhi ya wabunge na maofisa wa bunge waliweza kukimbizwa katika hospitali ya Uhuru na hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko jijini Dodoma. Baada ya taarifa hiyo, tumeweza kumpata kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi George Katabazi, ambaye anaeleza kwa urefu zaidi kupitia sehemu ya video ambayo tumemrekodi alipokuwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa walipo baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo.
Mnamo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 2 kamili za asubuhi katika eneo la Mbande lilipo wilaya ya Kongwa mkoa wa Dodoma katika barabara kuu ya Dodoma Morogoro kutokea ajali ambayo ilihusisha magari mawili, basi kugonga lori, na basi hilo ni namba T 149 EGM. Hii ni Yutong bus inayomilikiwa na kampuni ya Shabib likitokea Dodoma kuelekea Morogoro, ambalo basi hili lilikuwa limebeba waheshimiwa wabunge ambao walikuwa na safari ya kikazi. Ilipofika maeneo hayo, dereva wa basi hilo alikuwa akilipisha, akutaka kulipita magari yaliyokuwa mbele yake, yani alikuwa akiovertake katika eneo hilo bila kuchukua tahadhari, kwa maana eneo hilo haliruhusiwi kuyapita magari mengine. Kwa hiyo wakati akiyapita magari mengine ndipo alikutana na gari ambalo ni lori namba T 941 ARJ likiwa na tela namba T 153 ARY. Hii ni aina ya Scania. Na mara alipolikuta gari hilo, gari hilo lilijaribu kutaka kumpisha ili kuepusha ajali ya kugongana uso kwa uso. Kwa kuepusha ajali hiyo, ndipo basi hilo liligonga tela la lori hilo na kutoka nje ya barabara, ambapo lilisababisha majeruhi, jumla ya majeruhi 23 katika mchanganuo ufuatao. Waheshimiwa wabunge ni 17, askari wawili, lakini maofisa au watumishi wa bunge wawili, kondakta mmoja na dereva mmoja. Lakini kwa bahati nzuri hakuna kifo chochote ambacho kimetokea kwenye ajali hiyo. Na dereva wa gari hilo ambaye ni naye ni majeruhi, anaendelea na matibabu, lakini chini tumemshikilia kwa mahojiano zaidi. Chanzo cha ajali hiyo ni uendeshaji wa uzembe wa kuto kuchukua tahadhari, kutojali, kuto kuzingatia sheria za usalama barabarani, kuyapita magari mengine au kuovertake bila kuchukua tahadhari, sababu eneo hilo haliruhusiwi kuyapita magari mengine. Kwa hiyo hivyo ilisababisha ajali hiyo, sababu hairuhusiwi kupita magari hiyo kwa sababu ni vigumu kuona gari lingine linalotokea uelekeo tofauti. Ndio maana eneo hilo limezuia ku overtake au kuyapita magari mengine. Wito wangu ni kuzingatia sheria za usalama barabarani, sababu sheria zipo, madereva wamesoma hizo sheria, kwa hiyo lazima wazizingatie, kwa sababu Matukio kama hayo mara nyingi yanatokana na uzembe au makosa ya kibinadamu ikiwemo uzembe. Kwa hiyo wakizingatia sheria za barabarani ambazo kuna alama za barabarani, ishara zinazoweka makatazo mbalimbali. Kwa hiyo wakizingatia hayo, tutaepuka ajali ambazo zinaweza kuzuilika.